Ukarabati mkubwa, na tumeshamwandikia mkurugenzi kumuomba atusaidie milioni 25 tuweze kuyakarabati, lakini mpaka sasa bado tunasubiria. Changamoto ya pili ni wananchi kukatiza katika eneo la shule muda wote, na nyingine ni swala la lishe na chakula. Idadi ya wanafunzi wanaokula shuleni ni 39% na wengi hushinda njaa. Panapowezekana tusaidie tofali 2000 ili tuzibe mianya ile wanaokatiza hapa shuleni, ili shule iwe salama kwa ajili ya kuepusha matatizo mengine ambayo kama vile wizi wa vitu mbalimbali vya shule. Mwisho, kwa niaba ya walimu, wanafunzi na kamati ya shule, napenda kushukuru tena Mheshimiwa Diwani kwa ziara yako, na pia tunakupongeza sana kwa kuchaguliwa na wananchi wa Nianjema ambao wameonyesha nia na imani kwako kubwa.
Penye mafanikio hapakosi changamoto. Nami kupitia kikao hiki nimepokea hizi changamoto ambazo na mimi pale ambapo tunaweza tukafanya sisi kama viongozi wa kata, basi tutafanya kulingana na mahitaji mliokuwa nayo. Lakini mkuu wa shule unatakiwa pia uwe mbunifu. Jana wakati tumekwenda shule ya msingi Dongo Chekundu, shule imependeza. Sijui kapata wapi fedha, lakini shule imependeza. Yaani hata kama mtu kiongozi anaingia anasikia faraja ya kuona shule ilivyong'aa, shule imepigwa rangi, imependeza. Kwa hiyo nyinyi ni walimu, lakini ni zaidi ya wazazi. Mnaletewa mtoto ambaye hasojua kuhesabu moja wala mbili, lakini unakaa naye, unamfundisha, unamuelekeza mpaka anafahamu kuandika jina lake, mpaka anafahamu kuhesabu moja mpaka 10. Hongereni sana. Kwa hiyo ushirikiano ambao mimi nautaka kwenu nyie, kwenda kuibadilisha elimu kwenye kata yetu ya Nianjema. Mimi najua mna changamoto. Mna changamoto kutoka kwa sisi viongozi, lakini pia mna changamoto kutoka kwa wazazi. Nimemwambia mratibu wapange utaratibu wa vikao vya wazazi kati ya shule, kamati ya shule na mratibu, lakini na mimi kama diwani na mtendaji wangu tuzipate taarifa kabla ya kikao hakijakaliwa, ili na sisi tuweze kujipanga, tuweze kushiriki kwenye vikao hivyo. Lengo kwenda kuutengeneza umoja na mshikamano kati ya wazazi na walimu. Walimu wangu nyinyi mnanuka ubaya, mnajitoa kadri ya uwezo wenu, lakini hiyo 200 ambayo nyinyi mnampa mtoto uji, wengine mnaambia walimu mnakula nyie, lakini walimu nyinyi mnakaa mnatoa masomo muda wenu wa ziada kuwafundisha watoto. Mnaamka asubuhi saa 12 mnasema tuwafanyie testi vijana wetu. Changamoto mnaambiwa wale wanakula mtihani 1500, mtihani 1200, lakini bado nyie mmeamua kujitoa kwa sababu ya kuitengeneza na kuijengea jina shule yetu ya msingi Nianjema, lakini na kata yetu kwa ujumla. Kwa hiyo niwaombe, kiongozi yoyote lazima utapigwa mishale yoyote. Mimi mwanasiasa, lakini kuna sehemu mimi natukana mamangu haponi, natukana familia yangu haiponi, natukana mimi mwenyewe siponi, lakini kama kiongozi naendelea kuchapa kazi kuwatumikia wananchi. Hivyo hivyo na nyie, changamoto zipo, lakini naomba kwa kuwa ulikula kiapo cha kuitumikia kazi yako ya ualimu, changamoto zipo. Kama mzazi, imani yangu pia hata nyumbani kwako kuna changamoto unakutana nazo. Basi kama unakutana na changamoto nyumbani kwako, basi na hizi za shule hizi upambane nazo Tuijenge Nianjema yetu.